Makamu iliyokuwa inatumika pale ni ajabu. Sasa tulitaka tukwambie, usidhanie sauti zinapaa hazina vina. Sio watu wa kuimba tunasema ile ni ajabu. Pokea hiyo. Kijogoo unasemaje? Msalie Mtume kijogoo.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuri al-anwari wa sirri al-asrari ترياق الأخيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آل الأطهار وأصحاب الأخيار صلوات الله عليه. Trilioni mara mara si mara, mswalieni Mtume Muhammad.
Nirudie kijogoo bwana.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan min yaumina hadha ila yaumi liqai baina jalili. Mswalieni Mtume Muhammad.
Tulitaka Mheshimiwa Mufti tukuthibitishie ya kwamba wakati wale mabwana wanadhikri ile makamu iliyokuwa inatumika ni ajabu, na Sharifu watu wamesikia. Lakini la mwisho ni kwamba miongoni mwa watu wako wa kimji Mzee Abdallah Nasr Matulanga yupo na msafara wake, na mnusuru kijana wangu kule Ilala ndio alompa msikiti, na dunia ina hasadi. Sallu ala nabi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Na Sheikh Abdallah Nasr Matulanga, Mheshimiwa Mufti, ni amiri wa huduma za wagonjwa katika mkoa wa Dar es Salaam, JAI, taasisi inayotibia wagonjwa wasioweza kujikimu kimatibabu. Njoo tuwe salamu Sheikh Abdallah Matulanga, yuko wapi? Nisijamuona. Amekaa wapi? Sheikh Abdallah Nasr Matulanga. Ah, yuko wapi? Mheshimiwa. Sijamuona, bwana amiri mtu mkubwa, mtu mkubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Naam, tunakwenda sasa utenzi Ustadh Abubakar Al-Fadhil.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tenzi za Hajat Hidaya binti Umar, mke wa Mufti, Mungu amrehemu. Tenzi hizi zimetungwa na kuandikwa na Malik bin Abubakar bin Zubair. Bismillahi ali, naanza kwa jina lake Muumba wetu Jalali, mtukufu dhati yake. Leo tumekusanyika tukuombea amani, huzuni imetushika, hatuoni machoni. Hidaya binti Umari, madhabahu mwili wake, tabia zake hariri, hakuna mfano wake. Alikuwa ni mlezi wa kila ajaye kwake, amewakuza makuzi makundi ya watu wake. Mlezi wa mufti pamoja na ndugu zake, akimpenda kwa utu, ninasoma tabu zake.